Hujambo na karibu katika Dira ya Mchana iliyosheheni habari za kitaifa, kimataifa, lakini pia tuangazia katika dimba la michezo na burudani. Tuanze taarifa hii huko mkoani Arusha. Mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro amethibitisha kuibwa kwa vifaa vinavyotumiwa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA katika ofisi ndogo wilayani humo. Akizungumza na mwandishi wetu Oscar Urasa kwa njia ya simu, Jerry Muro amesema vifaa hivyo vimegundulika vimeibwa baada ya watendaji kufika ofisini leo asubuhi. Amevitaja vifaa hivyo ni pamoja na laptop mbili, desktop moja na kamera mbili.
Ya, taarifa hizo ni kweli. Tumepata changamoto majira ya asubuhi, watu walipokuwa wakiingia ofisini walikuta vifaa vile ambavyo tunavitumia kwa ajili ya uandikishaji wa wananchi kwa ajili ya kuwapa vitambulisho vya taifa, vifaa hivi vilikuwa vimeibwa, na vifaa vilivyoibwa ambavyo tumethibitisha mpaka sasa ni laptop mbili, ambapo pia kuna desktop moja na kamera mbili. Vifaa hivi vimeibwa kutoka katika kituo chetu kidogo cha uandikishaji ambacho tulikiweka katika halmashauri yetu ya Arusha, yani Arusha DC. Kama utakavyofahamu, wilaya ya Arumeru ni wilaya yenye halmashauri mbili na kata 53. Tuna halmashauri ya Meru na tuna halmashauri ya Arusha ambayo wengi hupenda kuita Arusha vijijini. Sasa katika kurahisisha mchakato wa uandikishaji wa wananchi na kuwapunguzia wananchi mzigo wa kutoka umbali mrefu, mathalan kutoka Ngaramtoni kuja mpaka hapa Leganga Usa River ni makao makuu ya NIDA, ni umbali mrefu. Sisi tukaamua turahisishe kwa kuwapelekea huduma kwenye ofisi za halmashauri yetu ya Arusha. Na ni katika ofisi hizo ambako tuliweka kituo kidogo hapo cha uandikishaji. Kwa hiyo kwa ujumla tuseme kituo chote kimeibwa, sababu vifaa hivi ndivyo vilivyokuwa vinatumika kwa ajili ya zoezi la uandikishaji.
Na pengine saa hatua gani za haraka mmezichukua katika kuwasaka wahalifu waliohusika na tukio hilo?
Tuko hapa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kuna OCD, watu wa idara nyingine za usalama. Tuko hapa kwa ajili kwanza ya kuestablish mazingira ya wizi huu uliotokea, kwa sababu hata ukiangalia milango sio kwamba ilivunjwa, ni watu walitumia funguo hizi au walitoa kopi funguo bandia. Sasa kabla ya kutoka nje na kuanza kupambana, lazima tujue mazingira ya wizi na wizi umetokeaje. Lakini nitumie fursa hii kuwaomba wadau wote wanaotusikiliza kupitia TBC, kwanza watusaidie kutupa taarifa endapo kama watakuwa wameona kompyuta hizi, laptop na desktop moja, watusaidie kutupa taarifa ili tuweze kuchukua hatua za haraka.
Naam, ni mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro akizungumza na mwandishi wetu Oscar Urasa kuhusiana na tukio hilo lililotokea huko wilayani kwake. Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Mhandisi Stella Manyanya ameahidi kuwajengea uwezo wenye viwanda juu ya uzalishaji na utafutaji wa masoko ya ndani na nje ya nchi. Kauli ya naibu waziri huyo ameitoa katika ziara ya ushirika wa nguvu kazi Mwanavala Amcos Limited jijini Mbeya. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata.
Ni ziara ya naibu waziri wa viwanda na biashara Mhandisi Stella Manyanya anayofanya kwa ajili ya kusikiliza wanachama wa ushirika wa nguvu kazi wakilalamikia mfereji wa umwagiliaji unaotaka kubomolewa ukihudumia zaidi ya wakulima 3500 wakiwa na ekari zaidi ya 16,000. Mara baada ya kutembelea uendeshaji wa viwanda, naibu waziri wa viwanda na biashara Mhandisi Stella Manyanya anawataka wawekezaji hao kuendelea na shughuli zao ili kuendelea kulipa kodi serikalini na kuongeza ajira kwa Watanzania.
Kwa sababu watu walikuwa nafikiria kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara ukae tu usikilizie. Wizara ya Viwanda na Biashara leo itakuja na tamko gani? Wajibu wetu ni kutetea, kuwa karibu na hawa wanaozalisha, kwa sababu sisi ni sehemu ya kuwafanya hawa waondokane na mazingira ambayo ni ya utata katika uwekezaji. Badala yake sisi kazi yetu ni kuwalea, kuwatetea, Kuwasemea ndicho tunachokifanya, na ndio maana kuna mabadiliko makubwa sana sasa hivi ya kiuwekezaji wa viwanda, uzalishaji. Na mimi nasema wasioona waje Mbarali wajionee, waje Mbarali, waje waseme maneno yao Mbarali. Tanzania ya viwanda inaendelea na inakuwa kwa kasi kubwa.
Manyanya hapa anawataka wakulima hao kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano.
Ujenzi wa viwanda hauwezi kuwa endelevu kama tunabadilisha uongozi mara kwa mara. Yule ambaye tulikuwa tumempa ametusukuma mpaka hapa tulipofikia, kwa sababu kuanza ni kugumu. Aanze kujenga misingi, aanze kufundisha, aanze kuelekeza uadilifu. Nakumbuka wakati ule ilivyokuwa mambo ya kodi kodi, watu walichanganyikiwa. Sasa hivi watu wameshajua utaratibu wa kwenda. Kwa hiyo nasema kabisa tumuunge mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli.
Kwa upande wake, meneja wa ushirika wa Mwanavala AMCOS Christopher Uwagile anasema serikali ya awamu ya tano imewasaidia wakulima hasa katika changamoto za maeneo ikiwepo sekta ya umwagiliaji, kumshukuru Rais John Magufuli kwa jitihada zake.
Umesema pale kwamba ni vizuri sasa, huu ni mwaka wa uchaguzi na ni vizuri tukaunga mkono. Sisi wakulima tunasema tija na mafanikio ya serikali ya awamu ya tano sisi tumeyafeel moja kwa moja. Kuwepo kwetu ni kwa sababu ya serikali ya CCM na rais wetu. Bila yeye tulikuwa hatuna maisha. Na mwezi wa kwanza Mheshimiwa Rais alipozuia vile vijiji vilivyokuwa vinasumbuliwa na ile GA, tulimwahidi rais kwamba hatuna cha kumlipa zaidi ya kumlipa kura 2020. Kwa hiyo naomba tukuhakikishie sisi rais kwetu ameokoa zaidi ya uhai wetu, kwa sababu hatuwezi kuwa na uhai kama hatuna ardhi. Utupelekee salamu hizo.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Wakazi wa kijiji cha Majengo na mtaa wa Nyabehu wilayani Bunda mkoani Mara wamejitokeza kushuhudia mwili wa kijana aliyezama majini siku ya Ijumaa akifanya shughuli za kuzibua chujio la maji Nyabehu. Pasco Michael ni shuhuda wa tukio hilo.
Hawa ni wananchi wa kijiji cha Majengo na mtaa wa Nyabehu wilaya ya Bunda mkoani Mara wamefika asubuhi na mapema katika eneo ambalo marehemu Revocatus Magiri alipoteleza na kuzama ziwa Victoria ili kushuhudia kuopolewa mwili wake. Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Majengo wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Bunda Lydia Bupilipili wameomba kuwepo kwa vifaa vya uokoaji majini, huku baba marehemu akieleza masikitiko ya kumpoteza mtoto wake.
Sasa tungeomba wenzetu idara ya maji weke mtumbu hapa na wao na yale mabwawa ya kuogelea. Mtu anapozama hata kama ana shida angalau hawezi kupata msaada.
Hawa wafanyakazi waliokuja kuchukua mtoto wangu na kumwajiri na hatimaye kufariki kwenye maji, na wao wakakimbia kuripoti kwenye kituo cha Bunda, siwaoni. Mheshimiwa DC, ninazidi kuwa na machungu. Mimi ni mtoto wangu wa kwanza, nimeachwa vitoto vidogo, kingine kako la pili, kingine kako la kwanza. Ni nani atakayenilisha?
Mtatilo Marwa ni miongoni mwa waliopewa kazi ya kuzibua chujio, anaeleza walivyojaribu kumwokoa mwenzao.
Kabla tujafika, tuko kwenye maandalizi ya kutafuta chekecheo ya bomba. Ghafla mwenzetu akateleza kutoka kwenye mwelekeo, maji akamzidi okoa okoa, mimi naye maji akanizidi, mimi naye nikaona bwana, tutaenda wote, nikajiokoa.
Mkuu wa wilaya Bunda Lydia Bupilipili anawapa pole wafiwa, lakini akawalaumu wavuvi kwa kushindwa kutoa msaada wa kumwokoa marehemu, na tukio hili hapaswi kulaumiwa mtu yeyote.
Sasa nyinyi mlikuwa mnafanya uvuvi hapo, mmeona wenzenu wameingia watatu wanafanya nini na mambo wanapiga yowe, huyu Mtatilo anahangaika. Nyinyi mko hapa pembeni hapa mnaendelea kuvua samaki wakati wenzenu wanahangaika pale. Ina maana ushirikiano ungefanyika mapema hata kwenye kijiji chenyewe, kwa wale waliokuwa kando kando hapa, tungeokoa maisha ya mwenzetu.
Kisha safari ya kupeleka mwili wa marehemu nyumbani kwa ajili ya mazishi ikafanyika, napo neno likatolewa kwa waombolezaji.
Hivi ni vyombo vya serikali kama mkuu wa wilaya wakati anaongea vimetoa ushirikiano sana katika jambo hili.
Ninarudia tena, serikali haijafurahishwa na kupotea kwa maisha kwa kijana wako.
Na ndio maana tuna wewe tangu juzi jana mpaka leo.
Hatimaye jeshi la polisi kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji na wananchi wameweza kufanikiwa kuokoa mwili wa marehemu Revocatus Magili aliyezama katika ziwa Victoria. Toka hapa Nyabehu, halmashauri ya mji wa Bunda, Pasco Michael wa TBC.
Baadhi ya vijana visiwani Zanzibar wameiomba serikali visiwani humo kuandaa mara kwa mara makongamano yanayozungumzia historia ya taifa hilo. Rai hiyo wameitoa mjini Unguja wakati wa kongamano la miaka 56 mapinduzi ya Zanzibar, ambapo wamesema hatua hiyo itawajengea vijana kuifahamu historia ya nchi yao na kuwa wazalendo.
Kongamano ni zuri na tunashauri serikali na wahusika haswa watuwekee kila siku kama itawezekana, lakini kwa sababu inatufunza sisi vijana ambao tumezaliwa baada ya mapinduzi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na tunashukuru sana kwa kutuwekea kongamano kama hili.
Kongamano hili likarejewa tena, pengine wengine wakapata kujifunza zaidi, au kuna wengine leo hawakufahamu wakaja likaja likaikwa tena hili wakaja wakafahamu vizuri zaidi, au walikuwa hawajafahamu wakaja wakaelewa.
Makongamano kama haya yaendelee, si lazima siku za mapinduzi, hata siku za kawaida ambazo si karibu na kusherehekea miaka ya mapinduzi. Kongamano ile linafanyika hata maskulini. Pia skuli iweke curriculum maalum kwa ajili ya kusomesha kuhusu mapinduzi, historia ya Zanzibar kwa ujumla.
Ngua kongamano hilo, waziri wa vijana, sanaa na utamaduni Zanzibar, Balozi Ali Karume amesema mapinduzi ya Januari ya 1964 yalilenga kuleta uhuru wa kweli kwa kuimarisha shughuli za kiuchumi na kumnufaisha mwananchi mnyonge. Huku naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar Mihayo Juma Hunga akizungumzia lengo la kongamano hilo ni kupeleka ujumbe kwa vijana ambao wanapaswa kujua dhamira ya mapinduzi.
Sasa tuna dhamira na tunapaswa sisi ambao wengi wetu mapinduzi ilikuwa kwetu sisi tumeyafahamu na kuyajua
Upande wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kwa hakika mapinduzi ndiyo iliyoleta uhuru wa kweli wa wanyonge wa nchi hii, wafanyakazi na wakulima wa Zanzibar. Amani Karume alikuwa anajua wazi kwamba watu wetu walikuwa wanakufa ovyo. Kwa nini? Hana uwezo wa kupata matibabu, na matibabu ya kisasa kama elimu nyingine zote zilivyo, tunategemea vijana wetu waende wakasome.
Kongamano hilo limewakutanisha washiriki kutoka taasisi mbalimbali, wizara ya wanafunzi, mabaraza ya vijana pamoja na viongozi wa dini. Chuo cha mafunzo ya kijeshi cha TMA kimeahidi kuzalisha askari wenye uzalendo na taifa. Brigadia Jenerali Ibrahim Muhona amesema hayo jijini Arusha wakati wa hafla ya kukaribisha mwaka 2020. Sechelela Kongola na taarifa zaidi.
Askari na watumishi na marafiki wa chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli mkoani Arusha wakiwa wamejumuika katika hafla kuuaga mwaka 2019 ikiashiria kuanza majukumu katika mwaka wa 2020.
Mwaka mpya oye!
Naibu mkuu wa chuo cha mafunzo ya kijeshi cha TMA Monduli mkoani Arusha, Brigedia Jenerali Ibrahim Muhona amesema ameandaa hafla hiyo ili kutoa nafasi kwa wanachuo kufahamiana na kujenga mshikamano, lakini lengo ni kujitathmini na kujizatiti katika kutekeleza vyema majukumu kipindi cha mwaka 2020.
Tunapenda vile vile kushiriki na wanajamii wengine. Kwa hiyo tuliona kwamba mahala sahihi kushirikiana na wanajamii wengine kutoka maeneo mbalimbali ni mahala hapa. Lakini zaidi, kila mmoja wetu ni muda mwafaka wa kujitathmini. Ni vema kila mmoja wetu akawa anajiwekea mkakati, lakini na chuo kama chuo vile vile tunatengeneza mkakati vile vile, tunajitathmini nini tumefanya katika mwaka 2019, lakini nini tunaenda kufanya mwaka 2020.
Mkuu wa wilaya Monduli Idi Kimanta amewataka askari hao na watumishi wa chuo hicho kuimarisha ushirikiano na jamii katika kutekeleza majukumu yao.
Sherehe hii iwe ni chachu ya kutekeleza majukumu yetu Ya ulinzi kwa taifa letu tukiwa wamoja, tukiwa wenye mshikamano, tukiwa na upendo, tukiwa tunaelewana kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Burudani nazo hazikubaki nyuma, ikiwa ni ishara ya mshikamano na umoja katika kazi za kijeshi. Sichela Kongo, TBC1, Arusha.
Na basi tumalizie na taarifa hii. Mkurugenzi mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB Japhet Justin amesema ipo haja ya benki hiyo kuendelea kuwasaidia wakulima pamoja na kuongeza mnyororo wa thamani kwa mazao. Hamza Mashole kutoka Ruvuma na taarifa zaidi.
Akizungumza mbele ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma, mkurugenzi mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TIDB Japhet Justin anasema mbali na mkoa wa Ruvuma, katika msimu uliopita kwa kushirikiana na taasisi nyingine walitoa shilingi bilioni 2.8 kwenye sekta ya kilimo, pia vikundi 6 kuwasambazia mbolea na mbegu na kuwatafutia soko. Bado wanaangalia uwezekano wa kupanua wigo ili kuwafikia wananchi wengi walio na nia kuja kuwekeza mkoani humo.
Wafanyabiashara wa hapa wanaotamani kutengeneza viwanda vya kuongeza thamani ya mazao, sisi tutawabeba. Tuko yani, hilo ni eneo ambalo tunatamani, yani tunatamani mzigo unaotoka Ruvuma kutoka kwenye viwanda vya Ruvuma. Kwa hata kama mtu anataka kuweka kiwanda cha korosho Tunduru, amekuja anataka support, sisi tuko katika support ya kushauri, lakini pia paka fedha na kurudishia heshima yake ya kuongoza, kuzalisha, lakini pia uongozi kwa kuongeza thamani. Tutakuwa tayari kwenye mazao ya kilimo.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme anasema kwa msimu huu wa kilimo mkoa unatarajia kuzalisha tani milioni 1.8 huku mahitaji ya chakula ni tani 400,000. Hivyo ni vyema Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TIDB ikaangalia namna ya kuja kuwekeza mkoani humo ikiwemo ujenzi wa viwanda vya kusindika mahindi.
Kwa mantiki hiyo sasa tunahitaji sasa wakulima wetu waweze kuwezeshwa kupata mashine za usindikaji, lakini vile vile kuwezeshwa zaidi kuongeza kasi ya ujenzi wa viwanda vya kuongeza thamani mazao ya mahindi. Mkulima ataamua sasa mahindi yake akauze either NFRA au kwenye kiwanda cha mtu binafsi au kiwanda cha kinachosimamiwa na ushirika au kiwanda chake mwenyewe. Lakini vile vile tutakuwa tumezalisha ajira kwa vijana wetu, lakini vile vile tutakuwa tumeongezea kipato mkulima yule ambaye amelima kule shambani, lakini amekuwa na uhakika wapi pa kuuza mazao yake.
Nikiripoti kutoka mkoani Ruvuma, mimi Hamza Mashole wa TBC.
Namba si tupate mapumziko mafupi, tutaendelea na Dira ya Mchana.